Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema inakusudia kuifanya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kuwa kituo cha umahiri wa upasuaji wa kurekebisha maumbile Tanzania na Afrika Mashariki kwa ushirika wa taasisi ya Interplast ya Ujerumani. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo itakuwa kituo cha umahiri wa upasuaji wa kurekebisha maumbile Tanzania na Afrika Mashariki. Ummy ameeleza hayo wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu kambi ya upasuaji wa kurekebisha maumbile iliyoanza Julai 14 mwaka huu, inatekelezwa na taasisi ya Interplast ya Ujerumani kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia hospitali ya rufaa ya Bombo, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS na taasisi ya maendeleo ya Tanga TADENE. Amesema upasuaji wa kurekebisha maumbile ni muhimu sana katika kuwarejesha watu waliopata ajali za kawaida, ajali za moto au uvimbe na kuwarudishia uwezo wa kufanya shughuli zao kama kawaida. Nikinukuu maneno ya Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana, amesema kuwa mwanzo alipokuja ofisini kunieleza juu ya kufanya kambi hii sikuelewa sana umuhimu, lakini baada ya kupata hadithi ya kijana mmoja aitwaye Safari aliyepata matatizo yaliyosababishwa akatwe miguu hapo Bombo na kukaa na hali hiyo kwa miezi 8 bila kutembea, niliona umuhimu wa upasuaji huo, amesema Waziri Ummy. Nikinukuu maneno yake mengine amesema, nilimkuta kijana huyo akiwa amelazwa Bombo na baadaye kuchukuliwa kupelekwa nchini Ujerumani ambako amefanyiwa upasuaji na anaweza kutembea kama kawaida. Nimelazimika kufanya mkutano huu nanyi waandishi wa habari kuulizwa maswali mengi kuhusu hii kambi, na wengi wakidhani upasuaji huu ni ule wa urembo. Watu wanasema upasuaji huu pengine ni wa Uturuki yamehamia Tanga, ameongeza hivyo. Akizungumzia kuhusu kuwekwa kituo hicho Bombo, amesema ni kwa sababu ya uhusiano uliopo kati ya Ujerumani na mkoa wa Tanga. Pia kuanzishwa kwa kituo hicho kutasaidia kueneza wataalamu watakaowapa mafunzo madaktari juu ya upasuaji wa kurekebisha maumbile. Jumla ya watu 250 wamejiandikisha kwa ajili ya kupata huduma hiyo na upimaji wa awali umefanywa na waganga mahiri kutoka nchi ya Ujerumani. Kwa mujibu wa kiongozi wa wataalamu hao kutoka Ujerumani, Profesa Jürgen Doldera, amesema jumla ya watu 16 tayari wameshafanyiwa upasuaji huo ambao unaendelea hadi Julai 28 mwaka huu. Naye mganga mkuu wa mkoa Daktari Jafet Simeo ameishukuru taasisi ya Interplast ya Ujerumani na wizara kwa kuleta huduma hiyo katika hospitali ya Bombo na kusema kuwa imewasaidia watu ambao kwa kawaida hawawezi kumudu gharama ya huduma hiyo ambayo inakidhiwa tu kwa bei ya milioni 1 hadi 2 au zaidi.